Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Eneo nililopo ni eneo la Mombasa ambalo lipo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Shirika la Nyumba Zanzibar limekabidhi eneo hili kwa kampuni ya Simba Develop kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa nyumba za makazi kwa wananchi. Mradi huu ambao unategemewa kukamilika ndani ya miezi 15. Mkurugenzi wa shirika la nyumba visiwani Zanzibar, Mwanaisha Ali Saidi, anaeleza utekelezaji wa mradi huu.
Hapa leo Mombasa kwa Mchina kukabidhi saiti yetu ya ujenzi kwa mkandarasi wetu wa ujenzi huu Simba Developers, ambaye ataanza kazi muda mfupi tu katika mwezi huu wa tatu. Projekti hii itachukua miezi 15. Tunajenga nyumba zipatazo 72 kwa utaratibu wa G+4, tutakuwa na bloki 4, na mradi huu ni katika utekelezaji mzima wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao katika miaka mitano hii ya uongozi wa Mheshimiwa Hussein tumetakiwa sisi shirika la nyumba tujenge nyumba angalau nyumba 120. Kwa hiyo tupo katika utekelezaji wa serikali na ilani kwa jumla, tunahakikisha ndani ya miaka mitano hii tunatekeleza ilani na tumepanga tuongeze zaidi ya hizo nyumba 120, na tumeshaanza kwa upande wa Pemba. Sasa hivi kuna mradi wetu unaendelea pale Makungu Malofa, tunajenga nyumba za makazi pamoja na maduka, na pia tuna mradi mwingine mpya baada ya mradi huu kuanza tu tunaenda Pemba Mfikiwa, tuna nyumba zipatazo 178 tutazitekeleza katika muda mfupi ndani ya mwaka huu 23 ambao tunategemea kuanza kama kwenye mwezi wa 6 tunategemea kuanza. Na pia wananchi niwaambie tu kuwa huu ni mwanzo tu, tuna miradi mingi ya makazi katika kuhakikisha kuwa tunatatua changamoto ya makazi kwa upande wa Zanzibar. Zile changamoto tunazozipata sasa, tunagombaniana nyumba hizi chache zilizojengwa toka viongozi waliopita, tunazitatua kwa kiasi kikubwa. Tuniwaahidi tu kama ugomvi wa kugombaniana nyumba sasa hivi tunaenda kumaliza. Tuna miradi mingi tunaileta chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwinyi, wasiwe na wasiwasi wananchi. Tulichelewa kuanza katika mradi huu kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tulikutana nazo, ambayo mojawapo tuliwekewa zuio na watu tulivyozungusha tu mabati wakatuwekea zuio, wakasema kiwanja chao, walitushtaki. Tulipambana na hiyo kesi tumemaliza alhamdulillah sasa hivi, na changamoto nyingine mbalimbali za kiutendaji tulipambana nazo na maana tumechelewa. Lakini sasa hivi tuna taarifa rasmi, tumemaliza changamoto zote, tuko tayari kwa ujenzi, na leo rasmi tunawataarifu Mombasa kwa Mchina inaanza, na nyumba hizi zote hapa zitauzwa, wawe tayari kwa ajili ya ununuzi. Utaratibu mzima kununua, tutauza vipi, tutatumia utaratibu gani, tutawatangazia baadaye, ikiwepo pamoja na bei. Kwa hiyo tuwaahidi tu wale wateja wetu wakae tayari, na sisi tuko tayari sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwinyi. Mradi umeanza, tunawakaribisha sana, tunaomba tupe ushirikiano, wampe ushirikiano mkandarasi, watupe ushirikiano sisi pamoja na serikali yote kwa ujumla. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 15 kuanzia mwezi huu wa 3. Tunatarajia kukamilisha.